Mtu aliyevamia nyumba yangu. Nasikitika sana kwa kweli, sijajua alikuwa anataka nini. Wamekufa watoto wadogo ambao wangeweza kuja kutusaidia. Mwanangu alikuwa na ndoto ya kuwa engineer baadaye, lakini inatosha. Inatosha. Ni mwalimu, nafanya kazi ya halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Jumamosi kulikuwa na mahafali ya shule ya msingi Chihoni hapa Dodoma, ambako binti yangu ndiko alikokuwa anasoma. Kwa hiyo nilikuja kwenye mahafali hiyo, lakini ilinibidi nirudi Singida siku hiyo hiyo ya Jumamosi kwa sababu kuna maelekezo niliyokuwa nimepewa ya kikazi. Kwa hiyo nilikwenda kwa ajili ya kutekeleza shughuli zangu za kawaida tu kwa siku ya Jumapili baada ya kutoka kwenye ibada. Baada ya muda mchache kwenye saa 9, saa 10 kasoro hivi, jirani yangu mmoja Baba Kevi akanipigia simu akaniambia, hapa nyumbani kwako bwana, mbona hatupaelewi elewi? Nikamwambia kulikoni? Akaniambia sijaona mtu anayetoka nje tangu asubuhi, na nimejaribu kugonga mlango, milango yote imefungwa na sijaona hata watoto wakicheza. Nikamwambia kwa hiyo unafikiri kuna tatizo? Kwa hiyo nikamwambia hakuna mtu yeyote hapo. Akaniambia mtoto mdogo yuko ndani anaitika, lakini tumemwambia afungue mlango, lakini anasema anaogopa kwenda kufungua mlango. Lakini wakati huo nikapigiwa simu na jirani yangu mwingine, bwana, hapa nyumbani kwako tumeingia ndani tumekuta binti wa kazi amelala hapa sebuleni. Nikauliza yuko ni mzima? Wakasema tunaona mburuzo wa damu ila hatujui kama ni mzima au namna gani, ila askari bado hawajafika. Wakati huo mimi nilikuwa tayari nimekwisha kuanza safari baada ya kuambiwa tu kwamba hali haieleweki, na yule jirani wa kwanza pia aliniambia kwamba binti yako wa kazi yuko, tunamwangalia kwa dirishani tunamwona amelala hapa sebuleni na tunaona mburuzo wa damu, kwa sababu pale sebuleni kuna vigae, kuna tiles. Asa aliponiambia hivyo tu mimi nikaona sina namna tena, lazima niondoke niweze kuwahi. Kwa hiyo nikawa njiani natembea, nikawa nafanya mawasiliano. Ndio baadaye jirani yangu mwingine akanipigia akaniambia, bwana, kuna watu watatu wamefariki hapa. Nikaomba wanionyeshe tu kwa sababu walishaniambia kwamba kuna watu watatu wamefariki. Nikaulizia binti yangu mdogo anaitwa Karen, nikaambiwa Karen ni mzima, ndio aliyefungua mlango. Na nilikuwa najua pale nyumbani walikuwepo watu watano, yaani mabinti watatu, wawili wakubwa na mmoja ndio mdogo aliyekuwa na mahafali yake tarehe 14. Fanya mtihani juzi tu, tarehe 12 ndio alimaliza mtihani wake. So, basi nikajitahidi nikaingia ndani, nikaenda nikaona ile miili kule ndani iliyoungua, kwa kweli hawezi kutambulika kwamba yupi ni yupi, ila kwa sababu ndio waliokuwepo kule chumbani na binti wa kazi alikuwa ameburuzwa mpaka pale sebleni, nikajua kuwa ile miili ni ya watoto wangu. Nikiwa njiani walinipigia wakaniambia, bwana, mke wako naye yuko na hali hii. Nikamwambia basi fanyeni mchakato, pelekeni hospitali. Kwa hiyo wamemleta hapa hospitali kwa matibabu, ambako ndio anaendelea na matibabu mpaka sasa. Sijajua ana hali gani kwa sababu sijafanikiwa kumuona. Mimi nilipotoka jana jioni, nilipofika pale polisi pia walinichukua, nikaenda hapo Central, wakanichukua maelezo mpaka saa 7 nikarudi kule nyumbani Nala, ambapo nilikuta watu wote wameshatawanyika, hapakuwa na mtu, nyumba ilikuwa imefungwa, kwa nililala pale nje. Lakini ndio hivyo, mtu aliyevamia nyumba yangu. Nasikitika sana kwa kweli, sijajua alikuwa anataka nini, sijajua, sijawahi kuwa na uhasama na mtu yeyote. Sisi pale Nala ni wageni, tuna miezi 6 tangu tumehamia pale. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu nimewahi kumkwaza au familia yangu labda wamewahi kuwakwaza nikiwa sipo, sijui. Lakini majirani zangu wanasema hapakuwa na mgogoro wowote, hatuna mgogoro wa ardhi wa namna yoyote. Na kabla hapo tulikuwa tunaishi maili 2, tuliondoka tu kwa amani, tukaamua kuhamia kwenye kibanda chetu kule. Nafikiri ndivyo ilivyotokea. Wamekufa watoto wadogo ambao wangeweza kuja kutusaidia. Mwanangu alikuwa na ndoto ya kuwa engineer baadaye, lakini inatosha. Inatosha.